Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta mtatu mkutano kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady, tajiri mahela, bilionea huyu. Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto ni kama vile sasa hivi wanashindana kweli kweli. Yaani sasa hivi mwanadada Zari pamoja na Hamisa na wawe katika revu ambayo ni moja. Kwa nini? Kwenye masuala ya endorsement na michongo ambazo wanakuwa wanazipata kila kukicha. Yaani sasa hivi ni zamzam zamzam zamzam. Yaani huyu hapa akifanya hiki, baada ya muda mfupi naye utamuona huyo kafanya hiki. Ilikuwa ni siku kama ilikuwa ni tarehe ngapi? Ngoja niangalie, ambapo mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kwenda kule Nigeria kwa ajili ya event kubwa ambayo ilikuwa inafanyika kule Nigeria. Ilikuwa ni mwezi wa 7. Zari the Boss Lady aliweza kufunga safari na kuelekea Nigeria ambako alikuwa ameitwa kama kuhost shughuli ambayo ilikuwa inafanyika kule. Na mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, mambo yalikuwa ni safi safi. Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwishoni kabisa, kuelekea Agosti, kuelekea mwezi huu wa 8 ambao tupo nao, alikuwa kule Nigeria Lagos, na mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Lakini baada ya hapo Hamisa naye tarehe 6 akawa ametua Kampala, kwenye shughuli moja kubwa ambayo ilikuwa inafanyika kule Kampala, katika jiji la Kampala ambako ndo kwao na Zari the Boss Lady. Lakini hatujakaa sawa, mwanadada Zari the Boss Lady pia akapata mwaliko mwingine tena ambao utafanyika kule Zambia. Ni exclusive launch in Zambia. Zari the Boss Lady akiwa kule kawa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanawakilisha vizuri, watakuwa kule wakifanya hii shughuli iweze kupendeza kweli kweli. Tarehe 13 mwezi Agosti 2023 Zari the Boss Lady atatua Zambia. Yeye kama vile akiwa ni special guest, ni mgeni rasmi. Unajua mgeni rasmi, Mgeni rasmi manake katika watu wote ambao mnakuwa yani kwenye event yenu mnakaa mnajadili hivi nani ambaye anaweza kaja kanogesha hii shughuli yetu, tukitangaza kwamba na mtu fulani atakuwepo, shughuli yetu inaweza kuwa ni safi safi. Kwa hiyo wakakaa jopo wakamwona mwanadada Zari the Boss Lady, sio peke yake ndio atakuwa mgeni rasmi, watakuwepo na wengine, lakini mimi namuongelea hapa mwanadada Zari the Boss Lady kuendelea kupata deals tofauti tofauti, michongo tofauti tofauti ambazo zinaendelea kumfanya apate pesa na kujiweka kwenye kilele cha boss lady kama kawaida. Licha kuwa ana pesa, lakini deals kama hizi zinazidi kumfanya endelee kuwa na pesa zaidi. Manake ukiangalia kwa huu mwaka ni kama vile michongo ilikuwa imetiki sana. Tuliweza kumuona aliweza kwenda kwa Redina kule London, japokuwa mchongo haukufanikiwa. Baada kutoka London akapitiliza kenda zake Nigeria, lakini this time anayeshuka pale anatoka zake South Africa anakuja mpaka Zambia. Kwa unaona jinsi gani ambavyo michongo inazidi kutiki na dada huyu anapiga mwingi kweli kweli. Lakini sio yeye tu, Hamisa pia amekuwa ni mtu ambaye deals kama hizo zinakuwa zinamkuta sana. Ni kwa sababu sasa hivi ni wanawake ambao wana ushawishi mkubwa sana. Wanafuatiliwa na watu wengi, wana ushawishi sana. Kwa hiyo ndio maana madeals yanakuwa ni mengi kweli kweli kwa sasa. Hii inaitwa ni exclusive launch in Zambia, na Zari anasema kwamba Zambia zimebaki siku 6 tu tuweze kukutana. Anasema kwamba ni collaboration with Vinipa. Jamani, wanakuletea official wine launch na testing is coming. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Zari the Boss Lady anakuja, anakuambia jamani, nunueni tiketi mapema, mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Mambo yatakuwa ni burudani. Wasema wenyewe walisema Zari hataenda mbali, hapa ni wapi? Nauliza jamani, hapa ni wapi? Zari jamani, endelea kuwanyosha. Endelea kuwanyosha. Wasema yule Lady Njaa sasa hivi akimwona Zari anazidi kupata deals tofauti tofauti, basi anajisikia vibaya kweli kweli. Mungu aliyembariki Zari hawezi kumpokonya hata siku moja. Tunaamini one God say yes, nobody can say no. Kama Mungu atasema ndio kwa huyu kijana afanikiwe, basi hakuna yeyote atakuja kupinga hata siku na moja. Wasema go Mama T, she's always in her bag. Anapiga pesa zake tu jamani. Nenda nenda mama, endelea kutuwakilisha vizuri. Hatuchoki kukushabikia wewe kwa sababu unastahili pia kushabikiwa na watu ambao kama sisi wenye upendo wa dhati. Wanasema kwamba Fashion Killer Zari the Boss Lady kwenye 1 2, kwenye 1 na 2 tena kwa mara nyingine anapata mchongo, anaenda kupiga begi zake, anaenda kupiga pesa zake, anarejea nyumbani. Wanasema mimi nampenda Zari jamani. Wanasema kwamba mambo ni moto, Zarina Hassan my queen. Wasema go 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 mama. Wasema get the money, chukua hiyo pesa mama, chukua pesa hiyo, enjoy kabisa, furahia maisha. Wasema nice and love exclusive launch, appreciate you Zari the Boss Lady my queen. Zari for the mula, Zari for the mula. Wanasema kwamba jamani Zari booked and bus, yani yuko busy kwa kweli na ame be booked. Yani unaweza kumfuata hivi Zari akwambia jamani Zari nahitaji kuwa na wewe siku fulani hivi na hivi na hivi, anakwambia hapana, hiyo siku mimi nitakuwa China, kwa sababu kutakuwa na event kubwa sana pale kwa rais wa China. Tutakuwa tunafanya shughuli. Kwa hiyo Zari the Boss Lady michongo imekuwa ni mingi kweli kweli, na hiyo yote inafanya aendelee ku make pesa, aendelee kuonekana na jina kubwa kweli kweli, maana hizo ndo zinamfanya awe tajiri, kwa sababu kumtoa tu pale kumpeleka kule Zambia au kumtoa kule kumpeleka Rwanda, ni kumtoa kule kumpeleka Nigeria, basi ni pesa nyingi kweli kweli. Nakwambia niwekee kiasi fulani kwenye akaunti yangu halafu nitakuja. Kwa hiyo Zari pesa anayo. Wasema let's go party and wine up. Twende jamani tukaenjoy na Zarina Hassan. Nakupenda sana Zari wangu, nakupenda nakupenda kweli kweli, kipenzi chetu sisi tunakupenda mno. Wasema kwamba jamani, kama vile mambo haya tunayoyataka sisi, Zari wetu afanikiwe, awe tajiri siku moja, aweze kuwa bilionea zaidi ya hapo alivyo kwa sasa. Mambo yawe mazuri kweli kweli, mambo yawe mazuri mazuri sana. Kwa kweli mambo ni hatari kweli kweli. Zari hongera sana, endelea kupiga mwingi, endelea kuwafurahisha na mashabiki zako. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, lazima nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.